Bonjour, bonjour à tous. Et aujourd'hui, j'aimerais vous expliquer ni gisi gani unaweza ukajaza ile fomu ya DV Lottery. Cha kufanya utakliki kama utaingia mu Opera Mini, kama utatumikisha Chrome, mimi nitatumikisha Opera Mini. Cha kufanya wewe utaingia mu Opera Mini. Ukishaingia mu Opera Mini, kuna site nitafanya naiweka hapa, site ya DV Lottery. Hichi kipindi cha Green Card Lottery kuna watapeli wengi wanaleta masiti tofauti, unakutana umejiandikisha msite ambayo sio ya kweli ya DV Lottery. Unakutana Mungu anataka kujalia ukajiandikisha kwa hiyo site, baadaye kumbe sio site yenyewe ya DV Lottery ya nani ya ambayo inajulikana na Etazini. Ukishajiandikisha hiyo, unaweza kusema kweli umejiandikisha, unakuona kweli kabisa confirmation number, ukaona kabisa uko nayo, lakini si kweli. Wale watu unaweza ukajiandikisha kwa hiyo site, kisha baadaye wale watu wakafika nda pembeni msite ya ukweli wakakuwa wamekuandika, na wakisha kuandika wenyewe ndio watakuwa na access, waanza katizama, je, huyu mtu tumtizamie. Wakitizama wakakutana umepata, ndio sasa kile kipindi sasa wanaanza kukutishia maisha, kwambia ewa, tumekuandika mu green card na umepata, umeweza kufanikiwa. Sasa toa hela, toa pesa kadhaa kusudi tukupatie nani yako, confirmation number yako. Akisha ile ambayo ni wewe umepewa, unakutana ni namba ambayo ni sio ya ukweli. Ukishaiweka unakutana wanakupiga ile message you are not been selected, vitu kama hivyo. Lakini ile wenyewe siku wameingia msite iko sahihi ya Etazini, wenyewe unakutana umeweza kupita, kisha ndio baadaye unaanza kukuomba pesa. Sasa hapa cha nitakuonesha ni site yenye iko sahihi, site ambayo inajulikana na Etazini. Na site ambayo inajulikana na Etazini ni site ambayo inaishwa na .gov, ndio site ambayo yenye inajulikana na Etazini. Cha kufanya wewe utafanya aje? Site itaweka hapa chini hapa kwa description, itakuwa ni site ya kuingia direct. Cha kufanya utafuna nda kwa hiyo site. Site ukishaifungua inafunguka hivi. Unaona kama hapa juu inaishiwa na .gov. Cha kufanya wewe utafuka unashuka, ufuna kuja hapa ku begin intra. Yani hapa ndio utafanya ku begin intra, hapa ndio fasi ambayo utafika sasa unaanza yani ku commencer, yani kutape sasa ile ya kwako. Ukishuka hapa chini kuna check status. Hii check status ni wale ambao wamecheza mwaka jana ila wakakuwa wamekawia kutazama majibu yao, wanaweza kukuja hapa wakatizama kama wamepata ama wakupata. Ama kwa yule ambaye anajua ameshapata, anataka sasa ajaze ile DS 60, anaweza akakuja hapa kisha akajaza ile, akaingia akatizama confirmation, akatia confirmation number yake, kisha akaingia akaona majibu, kuna namba ambayo pana wanampatia, kisha ile namba ndio itampatia ruhusa la kwenda kujaza ingine form. Ila sisi hapa hatutapatizama. Cha kufanya sisi tutafanyaje? Tutafaa tunakuja hapa ku begin intro. Hapa ku begin tutafuna pabonyeza. Ukishapabonyeza itafuna kuletea kodi. Hii kodi ambayo utafuka unajaza wewe, yani kuhakikisha kama wewe ni binadamu au uko robo. Cha kufanya utafuna kuja hapa ubonyeze hii kodi ambayo wamekupatia hapa. Utafuna bonyeza mimi kodi ambayo wamenipatia ni hii hapa, ni 2 M 5 3 W. Wakishakupatia hiyo kodi utafuna finya hapa kusubmit. Ukishafinya hapa kusubmit sasa itafuna kuletea sasa form ambayo yenye wewe unaruhusia kujaza sasa. Hapa ku last name hapa utajaza ni jina ambayo jina la familia, yani jina la ukoo. Kwa mfano kwa watu ambao wanaishi Burundi, unaweza kwa mfano unaweza ukatoa ukaandika jina la Kirundi, unaandika jina la Kirundi ni Bazongiza. Hilo ndio inakuwa ni last family name, yani ndio inakuwa ni jina ambayo ni umepewa na familia, jina ambayo la familia.
Jina la familia njoo hiyo hapo. Kwa mfano nimetoa kama hii ni Ntibazonkiza, hii ni njoo last family name. Hapa ku first name utafanya sema sasa ni jina lako wewe. Kwa mfano unaweza kusema jina la kwangu ni Saido. Saido. Kisha hapa middle name, middle name mara nyingi nchi zetu za Burundi, Rwanda, lakini Kongo kuna middle name, unakutana mtu ana jina karibia tatu. Hapa ile jina la tatu ndio utafuna tia hapo middle name. Lakini sisi watu wa Burundi hatuna, unafuna finya hapa ku hatuna, mimi sina middle name. Hapo hapo unafuna kuja ku jinsia, mwanaume. Kama uko mwanamke utafinya hapa ku female, kama uko mwanaume utatia ku male. Unaenda hapa utafuna tia ni mwezi ambao umezaliwa eko. Mfano mwezi wa pili, ila inabidi utie nani mbili. Kama utakuwa umezaliwa mwezi wa pili lazima utatia ni 0 pamoja na mwezi ambao umezaliwa eko. Kisha hapo utatia ni siku ambayo umezaliwa eko. Kisha hapo utaweka ni mwaka ambao umezaliwa eko. Unafika unashuka hapo utafuna weka mji ambao umezaliwa eko. Kwa mfano umezaliwa, tuseme umezaliwa, mimi nimezaliwa Bujumbura. Unafaa andika Bujumbura. Unafaa andika Bujumbura. Kisha unafaa unashuka. Unakuta tena nchi ambayo wewe umezaliwa eko. Utafuna kuja hapa utachagua country. Country ambao umezaliwa eko ni Burundi. Njoo hii hapa. Utafuka unashuka. Kisha hapa ku country of eligibility for the DV program. Hapa wanakuuliza, je, nchi ambayo yenye wewe unaishi yemo, je, inaruhusiwa kucheza DV lottery? Ndio. Ukisema ndio, hapa hakuna cha kuchagua. Utafuna unabakiza hapa ku yes, kwa sababu nchi inomo ndani inaruhusiwa kucheza green card lottery. Kipindi kwa mfano kama Nigeria yenyewe kwa huo muda hairuhusiwi kucheza green card kwa sababu wameshazidisha wale watu 50,000, wenyewe hawaruhusiwi kucheza. Cha kufanya kama kwa mfano unaishi kule na Nigeria, cha kufanya utafanya aje? Je, wanakuuliza nchi ambayo yenye unaishi ndani inaruhusiwa kucheza? Wewe kama uko Nigeria utafanya unasema hapana. Ukishasema hapana, itafaa kubidi sasa utie nchi ambayo ni wewe umezaliwa eko na inaruhusiwa kucheza. Utafaa tena unashuka unatafuta nchi yako. Utafaa nchi ya Burundi. Lakini hivi siko mwa zile nchi ambazo zinazikubaliwa kucheza, utafaa achia ku yes. Tunashuka hapo, utafaa kuambia weka sasa ile picha ambayo umetumika, kuweka ile picha ambayo wewe umetumika, picha ambayo inakubaliwa na DV Lottery. Unaona kama hapa hii ni link ya mpya ambayo wameleta, wanataka picha, example ya picha ambayo wanayotaka. Utafuna kuja hapa, unafuna tafutana ile picha ambayo tumetumika kile kipindi. Picha ambayo inakubaliwa na DV Lottery ni hii hapa, ndio ambayo tumetengeneza. Tunakuja tunaiweka hapa, tutafaa tunashuka hapa ku mail address. Mail address tutafanya aje hapa ku care in care of. Hapa ku care of kuna watu nakutana, kwa mfano kama wale watu wadogo, unakutana ni mtu ambayo analelewa na mtu, hapo utafika unaweka jina lake, lakini ni iko optional. Ukitaka unaweza ukaiweka, ukitaka unaacha. Lakini kama mfano kwa shefu wa familia ni wewe ndio unahudumia familia yako, hapo utafuna tia jina lako. Utafuatia jina lako. Kisha hapo utafaa kuuliza ni address line, yani kwenye unaishi kwa hiyo muda. Kwa mfano mimi naishi Bujumbura. Bujumbura, Ntahangwa, Bujumbura Ntahangwa Kinama. Address line 2 hii inakuwa haina na nini na yenyewe haina muhimu, ni optional, ukitaka unaweza ukaandika, ukitaka unaacha. Hapo utafuna kuja ujaze city, yani mji ambayo unaishi yeko kwa sasa. Utafuna unajaza Bujumbura. District hapa kwetu tuna ma district nini, utafanya tu penye utatia tu ni province, utajaza Bujumbura. Bujumbura Mairie. Postcode hapa ku postcode sisi hatuna ya postcode. Cha kufanya wewe utafuna jaza tu ni postcode, utafanya jaza ni ile kodi ya nchi 00257. Lakini Amerika kuna postcode na zingine nchi kuna postcode. Za Afrika nyingi hatuna postcode sisi. Utafuna kuja utachagua nchi Burundi. Utafika unaendelea, utakuja hapa sasa unakuja nchi ambayo unaishi yeko sasa. Kwa mfano kama unaishi Senegal, sasa mimi naishi Senegal kwa hiyo muda. Kama utasema unaishi nani hii first kwa Rwanda, lakini kununi Bujumbura, utasema yani utasema ni nchi unaishi mo sasa. Mimi naishi Burundi. Hapo utafika unatia number of namba yako ya telefoni. Namba yako ya telefoni hapa iko optional, ukitaka unaiweka, ukitaka hauiweki. Utafuna unatia namba yako. Utaweka namba yako, unaanzisha, ukumbuke unaanzisha na alama ya kujumlisha, kisha unafuna tia kodi ya nchi yako. Unafuna weka saa namba. Unafuna weka namba yako. Unafuna kuja hapa utaweka unaweka email ya kwako. Email ya kwako, na kwa sababu email ni kitu ambacho wanazingatia sana. This is the email address will be used to prove your with addition information if you are selected. Hii email ni kitu cha muhimu sana. Email ni kitu cha muhimu sana. Email inaweza kukusaidia kipindi umesahau, yani umepoteza confirmation number, unaweza ukaiomba na wakaikutumiania mu email yako. Na email unaweza ukaitumikisha kipindi umekuwa selected, njoo wanaweza kuwa na yani utafahamu naingia yani mcommunication ya we pamoja na consulat ya ambassade ya Amerika. Ndio atakuwa kumwambia panahitajika kitu fulani, wanakutumia mu email. Hapa inakubidi uzingatie email. Utafuna weka email yako. Email sio mpaka ati ngo hiyo imefanana na jina lako, hapana. Email inakubidi tu hiyo tu ni email ambayo unatumia, ni email ambayo uzuka ukasahau. Unaweza kaandika majuscule, minuscule, yote inaruhusiwa. Narudia tena hapo unaiandika hapa, kusema tu ngo chukue ngo kopia hapa, ngo kisha funa kuya kuipaste hapa, haikubali mpaka uiandike wajue kama kweli ni ya kwako. Ukimaliza kuiandika utafuna unashuka. Ukishashuka napo sasa utafuna kuuliza sasa ni what is the highest level of education. Hapo utafuna ujaza, unasema kwa mfano mie nimemaliza sekondari, utafuna kuja hapa ku high school degree. Akisha kusema bana mie niko na secondaire ila sikumaliza, ila sikupata cheti, sikupata diploma. Utafuna kuja hapa ku high school no degree. Nimesoma secondaire ila sikumaliza nani hii, sikupewa cheti, sina degree. Ama sasa mie nimesoma primaire, niko na primaire. Niko na primaire tu. Kwa hao wawili wa primaire itafuna kuomba, utafuna nitakuruhusia kweli kujaza sasa niko na primaire. Lakini kipindi Mungu anakujalia na kuwa selected, Inafaa kubidi uwe na work experience, yani ukuwe na experience mkazi hata karibia miaka 5. Lakini hiyo na precise hapa uwe na work experience ya miaka 2. Na hiyo work experience hapa kuna work experience, kuna kazi ambazo sasa wenyewe wanaruhusu zenye wanakubali, zenye ambasada inakubali kusudi uwe na work experience mwa hizo kazi. Hapa kuna high school degree na no high school no degree, na penyewe utafuna kuja hapa wapako work experience ya kazi ambayo unaweza kuwa uko nayo. Vizuri kama uko na secondaire utachapa ku secondary degree. Kama unakuwa selected watakuomba nani hii diplome, na kuna maswali kidogo kidogo. Utafuna shuka hapa 13 watafuna kuuliza, je, umeshaoa? Watakuuliza ni situation ya hapo utaulizwa kama je, umeshaoa ama umeshaolewa. Hapa kama uko célibataire, uko single, utakuja hapa useme bwana mimi sijaoa ama sijaolewa. Hapa utafuna kuja hapo utasema ndio nimeshaoa na mke wangu ama mume wangu sio mkazi wa Amerika. Utafuna kuja ufinye hapa. Hapa kutatu utasema ndio nimeshaoa ama nimeshaolewa, ila mpenzi wangu, mume wangu ni mkazi wa Amerika. Ni mkazi wa Amerika. Utafuna kuja hapa, ndio vile unasikia ngo mtu ameoaga lakini kule Amerika yeye tayari shakuwa na residence permanent. Ukishafinya hapa, yani una hiari kubwa, yani naweza kusema una mil chance ya kuweza kuchaguliwa kwa sababu kuna mpenzi wako, kuna mume wako yuko kule. Kuna mume wako yuko kule. Sasa na wewe inahitajika uende kule ukaishi na mume wako. Hapo unafinya hapa kutatu hapa. Kama kuna umeolewaga ukaachana na mume wako, utafinya hapa. Kama uko mume wako amekufa ama mke wako amekufa, utafinya hapa. Kama hapa yani mumeachana, umeachana na mume wako lakini vile mngaliki mnataka kuachana, utafuna finya hapo. Hiyo ukimaliza utafuna shuka hapa. Hapo utakuuliza number of children, ambapo utafuatia idadi, yani nombre ya watoto ambao uko nao, watoto wako ama watoto ambao, kwa mfano watoto ambao tuseme umeenda ukaadopte mtoto, uko na makaratasi ya kuonyesha kama umemwadopte. Hapo utafuna weka namba za watoto wenye uko nao. Ila mtoto ni yupi? Mtoto mwenye anaruhusiwa kuandikwa hapa ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 21, kuanzia 20, 19, 18 kushuka. Huyo ni mtoto ambayo anaruhusiwa kuandikwa, kujazwa hapa. Na kingine, mtoto anaweza kuwa yuko na miaka 20, miaka 19, lakini unakuta ni mtoto ambaye ashakuwa na mtoto. Hiyo hairuhusiwi. Kama hauna itakubidi uache hivyo hivyo, utatia tu ni sufuri, kisha unafinya ku continue. Ukishafinya hapa ku continue utaendelea. Na ukumbuke inakubidi kujaza hii form kitu cha dakika 5. Uji kama ukizidisha dakika 5 inafikia na kataa. Kwa mfano mi imekubali, utafuna kuja itakuletea sasa ile page. Mbele ya kusubmit inakubidi ukorije fasi ambayo unasema hii fasi kuna erreur, inabidi niparudilie ndani. Unaona kwa mfano kama hapa hii last name ni Bazonkiza, haiandikwi hivi. Hii ni kosa ambayo naweza kusema ni kosa ambayo nimefanya, itanibidi nibadilishe. Tunashuka tunatafuta kwanza nyingine. Tunashuka nimezaliwa juu nimezaliwa nchi nimezaliwa tu kama hivyo. Unashuka unaona kama pale ku yes my country iko eligible, nimefanya cha ku yes, yani nchi inafuna kuja directement. Tunashuka tunashuka tunashuka. Email iko vizuri. Tunashuka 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 tunashuka. Na hapa nimeenda nikaandika niko legal separated, yani niko mwa ile muda wa kusubiria watu Watu wachanishe na mume wangu ama na mke wangu. Utafuna kuja hapa go back, kurudia nyuma kuibadilisha. Hapa kuna umekosea nafasi ya kwanza ni hapa, utafuna kurudisha ile ke ni bazo kisa. Hakuna pangine, tunashuka, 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 tunakuja hapa, nakuja hapa niko célibataire. Utafuna shuka ushuke, ufuna kuja hapa tena ku continue. Kisha kuja toka umemaliza, unafuna shuka huku chini, unafuna submit. Kama una swali lolote usikose kuniandikia kwenye comment, ili niweze ku explique vizuri.